Muunganisha.
Yes bwana, tupo na Siwa Kikala kama vile ambavyo tunamfahamu kunako tamthilia ya Kombolela, lakini kwa wale ambao hawajatazama kabisa tamthilia ya Kombolela huenda ukamfahamu kwa jina la Amina Vikoba. Tutazungumza naye atuambie vile ambavyo sanaa yake ilivyo na kubwa zaidi kwenye masuala ya usiku wa mvuje na vingine vingi ambavyo tungetamani tuifahamu. Mama mkwe, mamake mkwe na Awadhi Mwarabu. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Naam, uko poa?
Mimi ni mama mkwe mara mbili ujue. Awadhi Mwarabu, mama mkwe wa Jose. Mwanangu nimeozesha kweli. Wajua Abdul anaandikaga vitu kwenye Kombolela afu vinatokea kweli. Kwa hiyo tu kweni makini sije nikakichaa kweli bure. Kwa hiyo kaandika nimeozesha mashavu na nimeozesha kweli mtoto wangu mwenyewe sasa original nimeozesha.
Umeenda kwa kasi sana. Tuanzie hapo kwenye ndoa ya mwanao dhidi ya Jose. Mmoja kati ya vitu ambavyo vimeongelewa sana mtandaoni kuhusiana na hiyo ndoa ya mwanao. Unaizungumziaje kwa ujumla? Umeyaona?
Mambo nimeyaona na nawaangalia tu. Wawe na wahusu nini kwani mpaka wanaongea vitu kama hivi? Ile ndoa na imepita, mtu kashaolewa. Baadaye watakubaliana wenyewe kama watafuata dini moja wataoana, lakini ile tayari ndio ishapita ya kwanza. Ile kwanza shaoana. Pale stage tu nashukuru. Kujua mwanangu saizi yuko sehemu fulani. Watu wanaongea tu vitu ambavyo hawajui. Sisi ndio tunajua maisha yetu tunavyoishi. Ukiona mtoto yuko sehemu fulani kwanza hiyo tu nashukuru. Hao hawajakuletea mimba nyumbani pia nao tunashukuru Mungu. Kwa watu wanapaka papa papa, lakini toka azaliwa hajawahi kuolewa wala kutolewa barua. Kwa hiyo mwanangu mimi kaolewa, basi wao imekuwa kama ndo skendo. Jamani, hebu atulie kwanza.
Watu wanasema Amina Vikoba ina maana hajui dini, anaruhusu mtoto wake aolewe na mwanaume wa Kikristo. Kwa nini asifanye jitihada mwanaume abadilike aje kuwa Muislamu?
Kwani yani sijawaelewa kwanza. Sababu yule mwanaume mtoto hajabadilika kwa Mkristo. Yuko kwenye dini yake na yuko kwenye dini yake. Kwa hiyo baadaye watakubaliana, watafuta mmoja wapo. Wataoana.
Dini inasema mwanamke wa Kiislamu hatakiwi kuolewa na mtu wa Mkristo. Kwa nini Amina uliache iwe hivi?
Acha kwanza hilo lipite kwanza, tunashukuru Mungu.
Mimi natamani ni wakati anakuambia mama nataka niolewe, furaha yako ilikuwaje ama ulikuwa na wasiwasi gani juu ya hili?
Mengine baadaye. Siwezi kuwa na wasiwasi wote, mimi ndio bi harusi. Mimi nimeona raha tu kapata mchumba, kwa hiyo sijaletewa mimba hapa mimi. Kwa hiyo hata sasa mtu akizaliwa yuko na baba yake. Sina jukumu lolote. Kuna watu wameleta mimba nyumbani hata tatu na hajawahi kutoa barua hata siku hii, anagundwa mpaka anavyoongea naye sasa anavunja nazi. Mida hii inakaribia saa 6 saa 7 anavunja nazi kwa mganga. Hajaolewa. Hata kumwambia njoo tu hapa tuishi hana. Huyo mwanangu kupata hata kama kwenda pale kwenda kwenye serikali pia nashukuru.
Watu wanasema naolewa na Joseph, inakuwaje olewa na Joseph?
Huyo Joseph ndo ana adabu, kana heshima tayari kwa Joseph. Kana heshima balaa.
Kumbe unamfahamu mkweo?
Namuonaga ndio kanisa simuone. Lazima nimuombe, hapo na nipata mchumba kama muite.
Akamuita.
Akamuita nikaongea naye, namuona mtoto ana adabu, ana heshima. Ana shida, mkwe wangu msomi, anasoma chuo.
Yupo chuo.
Mwaka wa 3.
We.
Mwakani anamaliza. Tuna gadru.
Hatujapoteza.
Hadi mtoto msomi, English kinisumbua mkwe wangu atanimalizia.
Wewe. Sio sawa na yule fundi simu.
Wa sina ya.
Ila kule umekula hasara.
Eka eka ile. Nimekula sala ndugu yangu, mtoto mwenyewe naye bandidu. Acha.
Sasa ile ndio mwisho wa siku tunaivunja, ndio inakuwaje?
Yaani hata sielewi itaelekea wapi. Tu muangalie tu Kombolela mtajua ile ndio itaelekea wapi. Ila nina baraka kwa mtoto leo niseme mashavu asiolewe, watu hawanielewi. Sasa hizo watanielewa. Angalia balaa alianzisha kwa mumewe. Yule anafaa kweli yule?
Kuna muda ukikaa kama shabiki hivi unatamani iweje? Yaani wewe ndio unatazama sasa, sio mwigizaji. Unatamani ile ndoa iweje labda?
Yaani ivunjike tu, mashavu wewe kuolewa. Na yaani hawezi.
Arudi nyumbani.
Yule Mwarabu atakuwa mwekundu.
Kwa unatamani Mashavu arudi nyumbani.
Arudi tu nyumbani. Kwa mashavu arudi. Kia Mungu.
Abdul kama amekuchulia au amefanyaje? Alitabiri kwenye
Ndivyo alivyo mwenzako yule baba, akiandika vitu ndivyo vinavyokuwa yule baba. Yule baba akiandika vitu vinakuwa hivyo hivyo. Yaani tu uchizi tu alioniandika tu, Mungu anisaidie nisiwe.
Tafsiri yake nini?
Sijui Abdul ana shida gani? Sijui ana nini, sijui atakuwa nabii, sijui nani yule baba. Akiandika kitu kinakuwa vile vile.
Muozesha huku. Huyu mwanetu wangapi tuliozesha huyu?
Ndio mwanangu wa kwanza wewe kufungua mimba. Mimba zote umefunguka hapo.
Na hajawahi kupata mtoto.
Hajawahi kuzaa nyumbani wewe. Mimi sitaki mambo ya kuzalishana nyumbani. Vipi kwa mfano?
Anaenda kuzaa kwa mumewe.
Akazaa kwa mume wake, kwa sema wa serikali si nani nani, lakini ndio mumewe. Wewe unaye wa serikali?
Dini sio tatizo. Hebu waambie.
Unaye wa serikali? Pua nyeusi wa serikali. Wewe umepata huyo kutolea barua hata nini? Hata message. Umekaa hapo na miaka 45 comment. Na kuangalia tu una comment. Una miaka 45 hujawahi kutolewa barua wala message. Babako kutuma message kwamba niko na mwanao haijawahi kutokea.
Leo mwanao.
Unalala kwenu umezaa watoto watatu uko nyumbani. Leo mwanangu mimi katolewa barua kaolewa, hata kama ndo serikali umepata. Kama serikali imeanza na ya dini nayo itakuja vile vile. Family life.
Kumbe inawezekana tukaanza kiserikali baadaye ni ya dini.
Family life yote inawezekana.
Maana yake kuna mtu mmoja bila badilishe pale.
Kwani Abdalla kumuita Dula? Sinawezekana unaanza kwanza Dula baadaye Abdalla.
Dula umemkatisha tu. Kwa hiyo tunakatisha watu tumepita shortcut. Baadaye tutaendelea.
Nimekutana na comment moja, mtu anasema Amina alishawahi kupitia changamoto kama hizi.
Sio changamoto, ni maisha tu hayo.
Maisha.
Sio changamoto. Mimi nilikaa na mwanaume wangu wa kwanza tukakubaliana tuoane Kristo, tukaoana Kristo, baadaye tukakosana. Lakini kabla ya kukosana mimi nirudi kwenye Uislamu. Umeona, sababu dini ni imani ya mtu. Kwa kila nilivyokaa kwenye ile imani ya mwenzangu naona sielewi, nikarudi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba labda sijui alifanyaje, lakini naye nilimshauri mwanangu, ni bora muone serikali, baadaye mtakuja mtakubaliana. Lakini hata mkubaliane vipi, baki kwenye dini yako. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ila watu wanapenda tu papa papa.
Kama tunamchanganya mtoto hivi.
Umchanganye nini?
Yaani kwa nini anapitia yale ambayo umepitia wewe? Kuna muda kama vile ulikuwa unajilaumu na I think.
Nielewa, yes, ndio kamleta yule. Namchanganya mimi, nimemtafutia mimi. Mimi nimemtafutia. Sikamleta yeye, namchanganya vipi kwa mfano? Ningemtafutia nikamwambia chukua JOSEPH hapo kweli, kamleta mwenyewe.
Sasa ungemwambia mwanangu tafuta Muislamu mwenzako.
Ah we, mapenzi nayo kuna kwanza kutafuta leo mpaka mpendane kama hivyo wewe. Mimi nipishe. Wewe unafikiri kupendana mchezo eh? Watu wanatafuta watu wa kupendana nao hawapati.
We.
Kama kampata huyo JOSEPH na wanaelewana na ni msikivu, atulie naye tu. Mambo yatakaa ataseti. Yaani Allah ndo anaseti. Mimi mwenyewe nilienda kwenye Ukristo baadaye nikarudishwa, Mungu ndo amenirudisha. Kwa hiyo na yeye Mungu atamsetia kile kitu kitakaa sawa.
Kwa njia ambazo ulizowahi kupita wewe hujawahi kujuta wala kidogo eh.
Ah, nilijutia. Lazima ujutie. Sababu umeenda dini ya tofauti lazima ujutie. Ndio maana hata mimi sikutaka mwanangu afanye hivyo. Sababu hapa ilibidi labda yeye awe Mkristo akafunge kanisani. Kwa hiyo ni bora hata bomani kuliko kanisani.
Kwa hiyo wewe huenda kama ulimkataza usibadilishe dini.
Hapana.
Usibadilishe.
Usifanye hivyo. Baki kwenye dini yako fungeni. Baadaye mambo yatakaa sawa.
Unajua sisi wanaume sometimes tunakuwa ni watu rahisi sana. Ulishindwa kumwambia mwanangu hebu mshawishi mwanaume wewe ingie kwenye Uislamu walau Waislamu waneemeke kidogo.
Yatakaa sawa. Jambo la muda tu.
Labda alivaa kanzu kama alipendeza pale.
Hana shida yule baba. Yule.
Kwani ni baba ni mtu mzima hivyo?
Ah, mimi kwangu ni baba tayari kashakuwa mkwe yangu, baba mkwe yule. Ukisema mkwe lazima uanze baba mkwe, ndio anakuwa baba mkwe.
Alivaa kanzu alipendeza.
Baba mkwe ana shida.
Kama angetaka kubadilisha dini labda ungeamua mtafutie jina la Kiislamu. Tungemuita nani?
Jina ya babangu Ahmed.
Ungeona mwenzi baba.
Na mwezi babangu mzazi na yeye si babu yake, babu yake si mpenzi wake. Kwa hiyo ndio mule mule babu yangu Ahmed.
Tuwatarajie, tuombee mema. Tunatamani watoto wetu wazae, walau wazae watoto wangapi sasa?
Watakaopanga wao. Ni ambao watoto mimi na ugali. Kwa hiyo watakaopanga wao bwana watatu wawili watakaopanga wao. Mimi napanga mimi saizi kuhusu watoto. Na nilipanga nitazaa watoto kadhaa ndo nilozaa. Sababu si wanajua kutafuta ugali. Sasa kwamba zani watoto saba mimi nawapa ugali. Kwa hiyo wao wenyewe wapange sasa. Watazaa, mimi napokea wajukuu. Lakini wajukuu wenye baba, mjukuu mwenye baba sipokei. Sina nafasi.
Kuna shehe mmoja nilimsikia, sijui ulimuona, anaitwa Sheikh Yusuf Diwani yuko Mbagala. Alichanganua, alisema mwanamke wa Kiislamu haruhusiwi kuolewa na mwanaume wa Kikristo. Ila mwanaume wa Kikristo, amini mwanaume wa Kiislamu anaruhusiwa kumuoa mwanamke wa Kikristo kwa sababu mwanaume ana nguvu kubwa ya kumshawishi mwanamke. Leo imekuwa hivi. Akasema hapa hakuna ndoa, hapa kuna zinaa, wanazini hawa watu. Mimi nikasema inaweza kuwa ni kweli kweli. Wewe kidogo walau umesoma soma dini kidogo. Ili unasemaje juu ya hili?
Kwa imani yake. Si kwa imani yetu wala watu wameoana. Kwa imani yake kama anasema hivyo it's okay. Lakini pia anasema bado watakaa, wataelewana, watafanya kilicho bora zaidi.
Basi tuwaombee kwa mema.
Inshallah ndo nachoombea. Mimi si mzazi. Naamka usiku saa 8 naomba kwa ajili ya binti yangu, sio yeye tu. Nao wengi. Naombea mabinti zangu wote, naombea familia yangu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu anajibu na Mungu anajibu kwa wakati. Mungu awai, Mungu achelewi. Unaweza kuona kama kujibu lakini anakujibu. Kwanza tu kitendo cha kuozesha. Namshukuru Mungu. Kujua tu mwanangu kwa sehemu fulani namshukuru Mungu.
Salama.
Namshukuru Mungu.
Usiku wa Mvuji kwa mara ya kwanza ilifanyika Temeke pale. Ulifanikiwa ama tusemeje?
Nilifanikiwa sana. Sana. Sababu ile ilikuwa kama ndo naitangaza Mvuje, kama ndio uzinduzi wake. Naamini imefanikiwa na imewafikia watu. Kwa hiyo hiyo ni kitu changu cha endelevu. Kwa hiyo nitakifanya Kigamboni, nitakifanya mkoani Morogoro, nitakifanya wapi. Kwa hiyo natua ya Mvuje. Kwa hiyo yoyote kokote ulipo Mvuje utakufikia.
Ya pili inafanyika wapi sasa?
Naifikiria kuifanya Kigamboni, anyway hapa Morogoro au Kigamboni.
Ambayo ni lini?
Muda sio mrefu, mwaka huu unapopinduka tu. Sasa mwaka sio bakiza siku chache hapa. Ushapinduka. Tunamuomba Mungu tufikishe hizi siku ambazo zimefikia. Inshallah tutafanya hicho kitu.
Ile ya kwanza tuliona show, baadhi ya wasanii waliimba pale pamoja na show yenu nini wenyewe wasanii wa Kombolela. Hizo zinazofuata tutarajie nini ama wale wakazi wa kule watarajie nini zaidi?
Kinachofuata ni kitu cha tofauti kwa sababu nafikiria kufanya Kutafuta wasanii ambao wanafikiria kufanya uigizaji, yani wanajiona wana ndoto za uigizaji, wanajiona wana vipaji cha uigizaji. Kwa hiyo wale wasanii nawakusanya, afu nafanya audition. Siku ya audition sitangazi mshindi. Naenda kumtangaza siku ya Mvuje, natafuta watu kama 20 ambao wameshinda. Nafanya nayo kazi za YouTube. So kwa hiyo watu watatangaziwa kuhusu kupata form muda sio mrefu, watachukua form zao, tutatafuta ukumbi, tutafanya audition kwa ajili ya wasanii hao, kwa sababu watu wengi wananipigia simu na wanataka kupambania ndoto zao. Kwa hiyo mimi sina cha kufanya zaidi ya kuwabeba hilo. Kwa hiyo hilo litafanyika pia. Na kabla ya show tutaenda kutembelea watoto yatima, sababu niliahidi hiyo. Kwenye kiingilio cha watu nitafanya ibada pia. Kwa hiyo nitatembelea watoto yatima, nitawapa ibada ndani yao, sababu tulishindwa vile amani kidogo ilikuwa kama shak shak kidogo.
Imesheki.
Kwa hiyo saizi kumetulia, amini nitafikisha ile nimeweka pembeni kabisa, sikuitumia. Kiingilio cha watu walichotoa kingine nimeweka kwa ajili ya sadaka. Kwa hiyo nitapelekea watu yatima na pia nitatangaza washindi siku ya Mvuje. Kwa hiyo ukiachilia ile show kuimba na nini na nini, kuna watu watatangazwa ambao waigizaji nitaigiza nao kwenye YouTube yangu Station.
Hiyo YouTube, tuzungumzie kuhusu YouTube, tumalizie hapo. Wasanii wengi sasa hivi wamejikita kwenye YouTube. Na wewe kipi ambacho kimekusukuma uingie huko? Kuna mtu amekushawishi ama ameona kwamba kuna haja kwenda huko?
Hakunishawishi mtu, nimeshawishika mwenyewe kwa sababu nina kampuni yangu Siwa Entertainment na NGO yangu Siwa Foundation.
Wewe.
Yeah. Kwa hiyo nimeshakabidhiwa hivyo vitu na serikali, inabidi nifanye kazi. Kazi yenyewe ndio hiyo. Umeelewa?
La mwisho la kumalizia.
Nawapenda sana mashabiki zangu. Kama wanavyonipenda na mimi nawapenda. Nampenda mume wangu kipenzi. Wewe baba, wewe usingenifanyia interview hapa bila yeye kunipa furaha. Hey.
Nisingekufanyia?
Unadhani kwa kuniongelesha nje kuchunia?
Alafu hujaja naye hapa au ndo wanaume haruhusiwi?
Amekuja yule baba, kanisindikiza mpaka hapo kaondoka. Sikasikia kibao kata nakata nini yeye? Kibao kata tunakata sisi.
Sasa ungemwambia akae nje pale.
Yeye tena mtafsiri kusema. Baba watu kana kupumzika kalala naongea naye video call muda wote.
Mwisho wa siku si wakaja na mume kwenye kibao kata.
Ndio mambo mliokuwa mnataka.
Haya bwana, siku mwema.
Thank you. Wewe tena unalia kuliko mfiwa.
Ilikuwaje siku zile kwenye mbele?
Takumini kesho.